Kuna kitu anakitafuta na atakipata.
Kwa hiyo unaona kuna kitu mtakipata nyinyi.
Yaani kabisa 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 tunakipata, na tuna uwezo huo sisi Azam FC wa kufanya vizuri na kuchukua ubingwa.
Unasema?
Mbio za ubingwa bado zipo.
Ngoja kwanza. Mimi nataka uweke sentence yako kwamba Azam mnachukua ubingwa.
Ndio. Mbio za ubingwa bado zipo na tuko tayari kuubeba ubingwa msimu huu.
Kinachokupa ujasiri huo ni nini?
Ligi bado mbichi.
Ligi mbichi wakati leo ni raundi ya watu wamecheza michezo 7, wakati ndio muda.
Ligi bado mbichi kwa sababu nikwambia ligi bado mbichi. Kuna dua ambayo sisi tumemwomba Mwenyezi Mungu ametuitikia kwamba ile dhulma iliyofanyika kule Zanzibar, tukamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, sisi waonevu, wanyonge, tumeonewa. Kama kweli wewe Mwenyezi Mungu unatuonea sisi wanyonge wako, unatujali, basi tunaomba ijibu ile dhulma. Na hakika Mwenyezi Mungu leo amejibu ile dhulma iliyofanyika Zanzibar. Mwisho tumedhulumiwa magoli offside yote mawili.
Kwani Zanzibar mlidhulumiwa nini?
Nimelia mchozi, Mwenyezi Mungu yale machozi ameyaona na akaona usiwe machozi yake hawezi kudondoka bure. Nitamuonyesha huyu mechi zinazofuata. Na kweli ameenda Dodoma kule amepata penalti ya mchongo. Leo hapo KMC 2-2. Sasa yule Coast aliyotoa naye sare, sisi tumemfunga pale 1-0. Kipa wetu Mohamed Mustafa amepata clean sheet mbele ya Coast. Leo yule Kamara wao ambao anamuita wao sijui nani sijui ametobolewa chuma mbili.
Pin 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 pin.
Pipini, si ndio pipini? Sasa leo nimekuja na zawadi, Nimekuja na zawadi kwa wachezaji wa leo pamoja na mchezaji wangu wa jana aliyofunga lile goli Lusajo Mwaikenda, ana jogo wake mmoja.
Lusajo Mwaikenda.
Wachezaji wawili wa Coastal Union waliopata magoli mbele ya golikipa Kamara ambaye hana lolote, waje kuchukua majogoo mawili hapa siku ya Jumatatu. Mpe salamu msemaji wao. Wamenifurahisha sana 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 wale wachezaji. Wamenifurahisha sana wale wachezaji wa Coast.
Wakosti.
Leo tutalala vizuri mtaani, manake ubaya ubwela, ubaya ubwela. Nakwambia hakuna cha ubaya ubwela wala nini. Na wajua vizuri. Na wajua vizuri nje ndani, na bado taendelea kuwafuatilia. Watachukua nafasi ya 4 msimu huu, sio ya 3 tena.
Kwa hiyo hasira zote hizo ni za Zanzibar.
Zanzibar, Zuma, Mwenyezi Mungu amejibu. Nakwambia
Lakini mpira ni dua kwani ndugu yangu, sio wanacheza uwanjani.
Zuma Mwenyezi Mungu haitaki kwa mtu yoyote mwenye kudhulumiwa. Mwenyezi Mungu anajibu hapa hapa.
Bwana wewe ni MZEE wa majogoo na majogoo matatu.
Na wanne wa kwako. Jumatatu wanne wa kwako. Wa kwako wanne. Leo una furaha, leo una furaha. Na wapongeza wachezaji wangu Azam FC jana kwa kupata ushindi wa goli moja na kuchukua alama pointi 3 mbele ya Namungo. Ni timu ngumu sana. Unaelewa, ni timu ngumu sana, sio timu ndogo.
Ndio.
Tumepata pointi 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na viongozi wangu waendelee kufanya ushirikiano na wachezaji pamoja na sisi.
Lakini wao uliwakataa viongozi wako, ujue kuna siku hapo ulikuja ukamkataa macho yangu. Ukasema wao hatufai, anatuharibia timu, lakini mmeshinda jana. Mbona hujamsifia sasa leo?
Nikwambie kitu kimoja, ukimwona shabiki anakuja kulalamika, unajua ana uchungu, anataka timu yake ifanye vizuri.
Ndio.
Nilikuja kumsema kwa sababu timu yetu ilifanya vibaya na tumesema wamejirekebisha na mambo yako sawa. Lakini bado vile vile hata kama nilimsema Popat, sijamsema kwa mabaya.
Ulimsema kwa mazuri.
Nimemsema ili timu yetu ifanye vizuri kwa sababu sisi mashabiki wa Azam FC tunaumia kuona timu yetu inafanya vibaya.
Vibaya. Bwana wewe ni MZEE wa majogoo na mimi na jogoo langu jamani, Jumatatu panapo majaliwa.
Na mpe taarifa yule msemaji wa Coast Union, kama hawezi kuja wao wachezaji, aje yeye kuwachukulia majogoo hao wachezaji wawili.
Tamwambia Sabri.
Yule Maabadi na mwenzie nani yule? Ametungua magoli ya mbali mno.
Maronga Ernest.
Bana, hiyo mijogoo sio masiala.
Rudie tena hapo hiyo jogoo.
Utaenda kula siku mbili. Majogoo yanatoka Mahenge huko. Sio majogoo hapa, yanatoka Mahenge.
Wacha we.
Na yule Lusajo Mwaikenda aliwatungua jana na Mongo, ana jogoo wake. Kuhusu swala la wachezaji wangu hapa majogoo, nadhani ni vitu vya kawaida, wanajua.
Ni vitu vya kawaida, sio kesi.
Sio kesi hiyo. Na wanajua. Na sina ahadi za uongo. Sina ahadi za uongo.
Bwana huyo ni MZEE wa majogoo wa Azam FC.
Kuta leo hapa anatapatapa haelewi. Anakwenda kushangilia sare za wenzie baada ya kusahau kwamba yeye amepata sare. Ana mechi 7 na pointi 10 na ngapi? 12. Ina maana hawezi kushangilia sare ya Simba hata siku moja. Unanielewa? Mimi naamini leo ulikuwa mchezo mzuri, japokuwa tumepata sare, lakini naamini moja ya matokeo. Na slogan yetu msimu huu ni kujenga timu.
Timu ambayo inajengwa mpaka sasa hizi inafikisha pointi 13.
Wewe usiniambie wewe.
Taratibu.
Unaniambia unajenga timu. Mimi nilisema hapa nani bado Fadlu anajenga timu, wananishambulia kama nini kwenye mitandao. Oh, dada huyo ni mshanga. Dada haitaki simu. Wewe unakubali kabisa kwamba leo mnajenga timu?
Yaani mimi nakubali, na ndio maana kila siku huwa nasimamia misimamo yangu. Na niwaga naweka kwa asilimia.
Ndio.
Mpaka sasa hizi nimekupa asilimia 4, na maana 96 bado sijazitoa mimi nikiwa Bongo FM. Kwa hiyo mimi nakubali tunajenga timu, na unapojenga timu kuna matokeo ya aina mbalimbali. Na mimi siamini kama sare ile Simba inaweza katuondoa kwenye reli kwenye mbio zetu za kujenga timu. Umenielewa?
Ndio.
Unapojenga timu ina maana unajua mpinzani wako unayekwenda kucheza naye. Mimi naamini kwanza kocha mgeni kwenye ligi yetu, umenielewa? Lakini pia matokeo ya kosi hayawezi kutuondoa sisi barabarani, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira kuna matokeo matatu. Kuna sare, kufungwa na kushinda. Umenielewa? Leo imekuwa bahati mbaya, tumecheza mchezo mzuri, golikipa wetu amefanya mistake kama mbili, tumeruhusu goli, na maana matokeo ya mechi imekuwa sare, lakini hatuiangalii sare hii. Tunachoangalia malengo yetu msimuni nini. Unanielewa? Ina maana kutoka kwa sare ndio mbio ya ubingwa imekwisha, sio nini imekwisha, haiwezi kuisha.
Kuna Black Stars uko nayo kwa moto.
Nani Black Stars? Ni wa kawaida tu, mikimbio ya mtoto kama mikimbio ya Azam. Azam alianza mikimbio, kakimbia, mwisho wa siku watu wamemkimbiza, amekimbia kichochoroni, watu wamepita naye. Kwa hivi vitu ni swala la kawaida tu, wakimbiaji wote watakimbia, lakini mwisho wa siku watajulikana wakimbiaji rasmi ni akina nani. Unanielewa? Kwa hiyo Singida Black Stars ni wakimbizi wa kawaida kwenye mbio zao. Ina maana wewe mwenyewe unakuja kuona sasa hizi maji na mafuta ameshaanza kutengana. Si umeshaanza kulalamika huku ubaya ubora ulipompitia, anasema tumemuonea. Lakini pia mimi nataka nimwambie Tanzania hakuna shabiki wa Azam. Huyu alihama Yanga katika kipindi kibovu akahamia Azam.
Huyu alikuwa Yanga kumbe.
Huyo mshabiki wa Yanga.
Eti Kefa huyu Yanga mwenzio.
Tanzania hakuna shabiki wa Azam.
Hatuna shabiki wa hivyo, huyu ni Azam FC. Mimi namfahamu tangu 2007 2008 Azam FC inapanda daraja. Huyu jamani shabiki wa Azam.
Ni shabiki.
Kwa asitake kumchonganisha kiongozi wa Azam na shabiki wa Azam.
Subiri basi, ngoja kwanza. Unajua, subiri basi. Unajua dada ni nini? Tofauti kidogo. Mimi nataka nimuulize swali. Azam ameanza kushabikia lini? Anijibu, mimi nitaendelea.
Azam ameanza kushabikia lini?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, labda nielewe.
Jibu swali moja, Azam ameanza kushabikia lini?
Nisikilize. Azam nimeanza kuishabikia tangu 2008, labda wewe ulikuwa hujui. Alafu nikupe kitu kimoja, huyu hajui. Man City ilivyoanzishwa ilikuwa haina mashabiki wengi. Ilivyokuja na progress ya mipango yao katika football na maendeleo yao, mashabiki wa Manchester, Arsenal, Chelsea wakawa wamehama wameenda katika ile timu kupata ile kujua nini kutokana na mipango yao, na mpaka sasa hivi wao ni mashabiki wa Man City damu. Umeelewa? Na hiyo hata mimi sasa ni mtu mmoja wapo ambaye nimezikataa Simba na Yanga, sizitaki kutokana na progress zao, hazina maana yoyote. Timu ambayo imeanzishwa mwaka 1936, mwaka 1935, hazina uwanja wa mazoezi, hazina uwanja wa jimu, hazina sijui nini hoteli, hazina uwanja wa mechi. Nikaona timu ambayo haina mipango ya nini hiyo.
Kwa zamani ulikuwa shabiki gani?
Nani?
Wa timu gani?
Nani?
Kati ya hizo mbili wewe?
Mimi sizipendi hizo timu zote mbili.
Ulikuwa wapi zamani?
Hilo swali dadangu Rehema ni gumu kujibu.
Sizipendi hizo timu zote mbili. Mimi sizipendi hizo timu zote mbili.
Cha msingi ngoja tufanye kitu kimoja.
Labda huyu, labda nimwambie kitu kimoja, huyu anifahamu. Huyu hawezi kunifahamu, mtoto mdogo sana, mimi namwambia kwenye mpira, hawezi kunifahamu.
Sasa
Labda ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi wewe nifahamu vizuri dada. Huyu akisema mimi si ushabiki wa Yanga, mimi nataka nimwambie. Sasa mimi ilikuwa hizi timu zote hizi mbili za Simba na Yanga nilizipenda, afu nimezikataa, sizitaki. Sasa hivi nipo Azam mpaka nakufa. Umeelewa vizuri? Huyo anifahamu vizuri. Leo nakuja kumpa ukweli. Mimi hizo timu hizo za Simba na Yanga sitozihitaji. Sawa? Na sitozishangilia na sitozipenda mpaka nakufa. Alafu nampa taarifa yake moja kwamba Azam FC haina mashabiki. Huo ni uongo na kuupotosha umma ili mashabiki wengine wasiipende Azam FC.
Azam FC na mashabiki.
Isiwe na mashabiki. Ni mipango yao Simba na Yanga kuinyong'onyesha Azam kutumia kauli hiyo kwamba mashabiki wa Azam FC wana usimba na uyanga. Na kuuliza swali moja dada. Mimi natoa majogoo naagiza kijijini Maenge, sawa, na kukabidhi wewe na wakabidhi wachezaji wa Coast Union na mchezaji wangu Lusajo Mwaikenda na mkabidhi.
Wawili wa Coast, Maabadi mmoja wapo.
Nitajie kiongozi gani wa Azam FC alionipa pesa nikanue majogoo ni kukabidhi wewe na wachezaji wale Maabadi waliofunga leo.
Sawa, asante sana mzee wa majogoo bwana. Yeye anasema yeye ni shabiki.